Na mwenezi wa chama chetu cha Mapinduzi ndugu yetu Kenani akihojiwa na waandishi wa habari wakimwambia Chama cha Mapinduzi mnasafirisha watu, ndio mikutano yenu inajaa, na nikasikiliza nikasikia anajibu hilo. Kwa kweli lazima tutoe watu. Huwezi kutegemea mtu anatoka kilomita nyingi huko 90 100 ndani ya Rungwe atembee kwa mguu afike hapa. Kwa lazima tuwasaidie usafiri kufika hapa, hiyo ni hakika. Lakini hatutoi wilaya nyingine kwenda wilaya nyingine, tunatoa ndani ya wilaya hiyo hiyo, na ndio maana mnaona magari yetu hapo ya kuwabeba na kuwarudisha. Kama wana imani ya kuja kusikiliza, lazima tuwape imani ya kuwasogeza kuja kusikiliza. Kwa hiyo hiyo sio shida wala sio aibu kwa chama kusafirisha wanachama wake kuja kusikiliza ilani ya chama inasemaje, lakini yale tuliyowatendea pia. Kwa wananchi, na washukuru kwamba mmekuja kwa wingi. Tunajua kipindi hiki mna mambo mengi ya kufanya, lakini mmeacha na mmekuja kusikiliza na kutoa nguvu kwa chama chenu na kusema kwamba tuko tayari kuheshimisha chama chetu. Mimi nawashukuru sana.